Naomba mjiorganize wenyewe, kila mkoa uandae kongamano la toba, na mkoa ambao hautaandaa maombi ya toba, ole uko juu ya huo mkoa kama usipogeuka. Ninakwambia toba ni lazima, ni lazima tutubu, tugeuke. Kanisa limejiuza. Alafu unasema amani, amani. Amani kitu gani wakati kanisa halipo? Hivi wewe ungelikuwa ni Mungu ukawa unaona haya mambo yanayofanyika haya, wanavyomchezea Mungu namna hii, hawa manabii na mitume na wachungaji wa uongo wanavyofanya sarakasi, hivi wewe ungefanyaje? Alafu unasema mtumishi Bwana awili wakati ni amani. Kula basi tuone. Utapigwa mauti imo sufuriani, itakutandika kwenye meza yako, wala utaamini siku hiyo usiku. Utalala kwa amani, utafunga milango usiku wa saa 4, utakwenda kulala na mke wako na watoto wako. Watoto wangu tutaona kesho usiku mwema. Utalala usingizi. Usingizi ni nusu kifo, utajijua. Utashangaa tu asubuhi huko kwenye maporomoko. Ukitaka kuhakikisha, acha kutubu. Nasema hivi, ukitaka kuhakikisha kwamba mimi ni nabii wa Bwana, acha kutubu. Tanzania nisikie, ukitaka kuhakikisha kwamba mimi ni nabii wa Bwana, acheni kutubu muone yatakayotokea. Acheni kutubu muone. Acheni kuandaa makongamano ya toba muone. Acheni kulia muone yatakayotokea. Mtasikia majengo makubwa ya hospitali yataporomoka, yataangusha na wale ambao sio wagonjwa wataporomoka. Haya Mungu alinionyesha yanakwenda kutokea. Sasa fanya mchezo. Nataka niongee na Afrika, niongee na mabara yote duniani, lakini nataka niseme na Tanzania. Kama Tanzania tusipotubu, kama Mungu alivyoniambia, Bwana amesema haya mambo lazima yatatokea. Yatatokea mambo ambayo nimeyataja, kama tusipotubu na kulia na kilio chetu kikalingana na kumwombolezea Mungu wetu, haya mambo yatatokea. Na nataka niwaambie maaskofu na wachungaji, nimesema usilete theolojia hapa, na wengine hata hawajui wito wangu kwamba nimeitwaje. Si watu wengi wanajua. Usikia, usiingie mahali ambapo hujui agano la Mungu na mtu. Agano langu na Mungu hulijui. Kwa hiyo huwezi ukaja kichwa kichwa. Hapa unaweza ukapigwa na Bwana, ukapigwa miguu juu kichwa chini. Usiingilie wito. Hujui mtu alipokutana na Mungu, hujui. Kwa hiyo nataka nitoe onyo na maangalizo ya kutosha ya kwamba huu ni wakati wa toba, ni wakati wa toba. Maana nini? Kuna mapinduzi yako, mapinduzi ya kiroho yanakwenda kutokea, na haya mapinduzi yatafumua mambo katika ulimwengu wa mwili. Ndio maana Mungu anaruhusu mambo haya yapate kutokea, na anasema ili yasipate kutokea, maana yake lazima watu waingie kwenye toba. Taifa lazima liingie kwenye toba, Afrika ingie kwenye toba, ulimwengu uingie kwenye toba. La, kama usipoingia kwenye toba, maana yake si unajua Mungu amesema nyakati za mwisho yatatokea matetemeko ya ardhi mahali mahali, na akasema njaa zitatokea katika nchi, baadhi ya nchi na maeneo mengine kadha wa kadha. Anasema kutakuwa na vita kila mahali, kutakuwa na vita mahali mahali. Sasa angalia, watakatifu mtafanya nini katika zile nyakati za vita ambazo ziko siku za mwisho, nyakati za matetemeko, nyakati za vimbunga, njaa, mvua hazitanyesha. Mungu alinionyesha haya mambo, mvua zitakoma, hakutakuwa na chakula. Unajua kwa nini mambo yanatokea? Nilipokuwa barazani pa Bwana, wakati Bwana ananishirikisha juu ya mambo haya, akaniambia hizi nyakati ni za mwisho. Kwa hiyo waambie watu waingie kwenye toba. Kwa nini? Kwa sababu sio lazima Mungu aliposema nyakati kutakuwa na njaa mahali mahali au matetemeko ya ardhi, maana yake sio lazima yakukute wewe, sio lazima yakukute. Maana yake ni lazima unategemeana na watu waliopo kwenye eneo hilo, wanamjua Mungu kiasi gani na wanatengeneza madhabahu ya Mungu kwa kiwango gani, ili Mungu apate kuwarehemu. Ndio maana Yesu alisema mahali mahali, na hata maeneo niliyoyataja katika nchi ya Tanzania ambayo yatakwenda kupigwa, maana yake ni mahali na mahali, na Bwana akanambia ataacha miji ya makimbilio. Kwa hiyo inategemea watu wa ule mkoa watajenga madhabahu ya Mungu kwa kiwango gani, na hilo sanduku la agano la Bwana ambalo liko hapo watalitegemeza kwa namna gani? Kwa sababu sanduku la agano haliwezi kukaa mahali popote. Sanduku la agano linakaa kwenye madhabahu. Sasa madhabahu ni mioyo yetu. Kwa hiyo kama madhabahu ni mioyo yetu, maana yake sisi ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo inategemeana mahekalu ya Mungu yako mahali gani. Kuna maeneo mengine niliyaona katika nchi ya Tanzania hayana mahekalu ya Mungu kabisa. Maana yake wamchao Mungu hawapo, lakini madhehebu yapo, maaskofu wapo, dini zipo.
lakini madhabahu ya Mungu haipo na sanduku la agano ambaye ni Roho Mtakatifu hayupo. Nisikize kwa makini nikuonyeshe mambo haya. Unasema mtumishi, wengine unajua nashangaa kuna watu wengine wanaingia kwenye YouTube channel yangu wana comment. Usicomment kitu usichokijua, utaingia kwenye adhabu bure. Huu ni uamsho wa kanisa, na hakuna uamsho usiokuwa na mauti. Mungu akaniambia baada ya mambo haya kutokea, vimbunga, njaa, matetemeko ya ardhi, Mungu anasema ataupindua ulimwengu. Watu wengi sana watakufa, yatatokea mapinduzi ya kiroho, watainuka vijana. Hii injili ambayo naihubiri, Mungu atamwaga roho ya nguvu kwa vijana. Vijana ambao hawakutegemea vyuo vya Biblia wala hawatakuwa na muda wa kwenda kusoma vyuo vya Biblia. Watakuwa na nguvu za Mungu zitaoperate ndani yao, wala hawatazuiliwa. Ni mapinduzi ya kiroho, kwa sababu kutakuwa na maangamizi mengi yametokea na watu wengi watakufa. Baadaye Bwana atainua kizazi cha vijana wadogo, watahubiri injili pamoja na mimi katika nyakati mbaya za mwisho. Vita itainuka, na hii vita sio ya serikali. Serikali haitatuinukia. Watakaotuinukia kutuua ni maaskofu na wachungaji. Kwa sababu gani? Vijana watawaka moto. Na Mungu akaniambia wafunge vijana, wape hilo neno, kama vile Samsoni alivyofunga vyenge vya moto kwenye mikia ya mbweha. Nami nawasha moto kwa vijana, hamtaweza kuwafuga tena, hamtaweza kuwadanganya wamama tena, hamtaweza kuwadanganya mabinti tena, hawatajaa kwenye mahema yenu. Ndipo vita itakapoinuka baina ya Wakristo na Wakristo, Wakristo na wachamungu. Watainuka Wakristo wakifanya vita na wachamungu, kama ilivyokuwa vita katika kanisa la kwanza la Petro, wakati Mungu amwachia Yesu amwachia Petro kanisa. Nyakati za mitume iliinuka vita ya kiroho, kulikuwa na mapinduzi, na hakuna mapinduzi bila kutokea majanga. Ndio maana utaona mapinduzi yale ya kiroho yalipotokea, utaona wakuu wa makuhani waliinua panga zao. Utaona mfalme Herode alimkata Yakobo kichwa, ndipo injili ya uamsho ikahubiriwa na Petro akafungwa gerezani. Hizo nyakati Bwana ameniambia zinarudi, na ndio ziko sasa. Ni nyakati za sasa zinarudi, na huwezi kuzuia hii roho iliyoko ndani yangu, huwezi kuzuia, huwezi kuizuia hii roho ndani yangu. Ina operate. Ninawafunga mienge wa mama wawake moto, ninafunga mienge vijana wawake moto, watawasha moto, watatoka. Hawezi kuwalea tena, hawezi kuibiwa tena, kukaa kwenye hayo mahekalu makubwa wakiwaambia kila siku barikiwa, barikiwa. Uongo utafika mwisho. Hatutaogopa kufa na wala hatuogopi kufa, wala hatuogopi upanga. Na kama nilivyosema, serikali haitaingilia hii vita. Watainuka wachungaji kuua watakatifu, maaskofu watainuka kuua watakatifu waliosimama na kweli ya Kristo, kwa sababu hao wanatafuta faida zao kwenye hayo mahekalu, wala hawamtafuti Mungu, wala hawakuitwa, wala hawajui sauti ya Mungu. Mungu hayupo katikati yao. Waliowaua mitume ni wakuu wa makuhani, waliomuua Yesu ni wakuu wa makuhani, maana yake maaskofu. Waliompiga Stefano kwa mawe ni watu Wayahudi waliokuwa wanaabudu, waliokuwa wanasema Ibrahimu ni baba yao. Kijana Stefano akijaa Roho Mtakatifu akahubiri Injili akasema, enyi msiotahiriwa mioyo wala masikio. Waliposikia hayo maneno wakachoma mioyo yao, wakamsagia meno, wakamrukia kwa nia moja, wakamuua Stefano. Akasema, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Bwana, mwana wa Mungu ameketi, ananiita, amesimama, ananiita njoo, njoo. Na mimi siogopi. Mbingu zitafunguka kwa ajili yangu na kwa wale wanaonisikia. Mbingu zitafunguka kwa ajili yetu. Huu ni mwendo wa Injili umeanza, na uamsho huu hauwezi kupingwa mahali kokote. Utapingwa, lakini unawaka kama moto mpaka tumalize kipindi cha unabii wetu. Hapo ndipo tutakwambia nikate, nikate uniwaishe kwa Baba, wala siogopi kukatwa kichwa. Nitasema nikate kichwa changu uniwaishe kwa Baba. Lakini sasa hivi kama Bwana hajaruhusu, hakuna mtu wa kunigusa, hakuna mtu wa kuniua, hayupo wa kuniua, hayupo wa kunyosha upanga kwenye shingo yangu, kwa sababu nimepewa majira haya niseme kweli ya Kristo. Sikia nikwambie, Acha uleta mambo ya theolojia hapa. Wengine wanasema, oh, mtumishi, wanatuma message, mtumishi na kushauri uende chuo cha Biblia. Unajua chuo cha Biblia? Bwana akanionyesha liko joka kwenye vyuo vya Biblia. Watumishi wa Mungu wanakwenda kwenye hivyo vyuo vya Biblia wakiwa na upako. Kwa sababu ya sheria za kidini wanaambiwa huu upako wako, wewe ni mtume, wewe ni nabii, wewe ni mwinjilisti, nenda chuo cha Biblia ukaongeze maarifa. Wakifika pale joka limeachama, linawameza, vitu vyao vyote vinaondoka. Angalia vijana wengi walioenda vyuo vya Biblia, nionyeshe huduma zao, nionyeshe vipawa vyao viko wapi. Ndio leo wanao comment upuuzi. Una comment kwa mtu usiyemjua, una comment kwa mtu usiyemjua. Mimi nimeitwa kwa moto, mimi ni moto ulao, ndani yangu uko moto unafukuta. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, huwezi kuzuia huu moto, unakula mbele na nyuma, na nimekwisha kuwasha, hakuna atakayenizuia moto usiwake. Hayupo, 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 nakwambia hayupo atakaye uzima huu moto. Ni Mungu mwenyewe ndiye aliyeweka mpaka misheni ikamilike. Sasa baada ya mapigo kutokea, kama kanisa lisipoingia kwenye toba, na wengine wanasema oh, wewe utasemaje watu wote wasali kwa dini zao? Sikiliza nikwambie bwana, Paulo wakati watu wanamuua Stefano, Paulo alikuwa ni muuaji. Paulo alikuwa amekwisha kuwaua wamama, amewachinja kabisa. Na yale mavazi ya Stefano walipokuwa wamemvua zile nguo, waliziweka chini ya miguu ya Paulo. Ungewezaje kumhukumu Paulo? Wengine leo wanawahukumu Waislamu kwamba Waislamu wataomba kwa Mungu gani? Sikiliza, Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Walokole leo wamekuwa Wayahudi, wanajihesabia haki, wanaona watu wa mataifa ambao hawajaokoka kama si kitu. Kumbe kule kuna wainjilisti, kule kuna manabii, kule kuna walimu, kule ndani ya mashehe. Hao ni maaskofu wajao baadaye, hao ni wainjilisti, hao ni mitume. Nani alitegemea kama Paulo angeokoka alipokuwa anaua watu? Alikutana na Yesu alipokuwa akana Dameski. Kwa hiyo Bwana anapotangaza toba ya kitaifa, bila kujali unasali dini gani, anasema kila mtu aombe toba. Watu wengine wana comment wanasema, oh, mtumishi wa Mungu, wewe Mungu ni wa rehema. Mungu ni wa rehema. Ni kweli Mungu ni wa rehema, lakini kumbuka watu walikatwa vichwa kipindi Yesu ameshakufa msalabani na ameshapaa, na rehema zilikuwepo. Pale Yerusalemu ilitokea dhiki kuu, kulitokea dhiki ambayo haijawahi kutokea kipindi hicho, ilipita ndani ya watakatifu ile dhiki. Biblia inasema ikatokea dhiki katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6, sura ya 8, ya 7 na ya 8, baada ya Stefano kuuawa. Utaona watakatifu walivyouawa, na hizo nyakati ndio zinazokuja. Watakatifu watachinjwa vichwa. Na nimesema hivi, sio watawala wa nchi watakaofanya hiyo kazi. Hiyo ni kazi ya fitna ya maaskofu na wachungaji, ndio kazi watakaoifanya. Kwa sababu gani? Maslahi yao yataondoka. Waumini hawatakuwemo makanisani, watategesha Jumapili hii, wataona sehemu ya parking kama magari yanapaki, wataona yale magari hayajapaki leo. Wataangalia huwa wanaingia watu 3000 kanisani kwangu, ghafla wanaingia watu 10. Unasubiri ibada ya pili wataingia 100, wanaishia watu 5. Ndicho kitu kipindi kinachokuja. Ashukuriwe Mungu juu ya unabii aliyotoa mhubiri mmoja wa Injili, ni mkubwa hapa Tanzania. Anahubiri Injili kupitia makongamano, anaweka na mahema, siwezi kumsema kwa jina, asomaye na afahamu. Yupo, alitabiri mwaka 1996, miaka 27 iliyopita. Nilikuwepo kwenye ule uwanja wa Nyakabungo. Wakati ule alikuwa atumii vyuma kusimamishia mahema. Nyakati hizo maturubali ni yale makavelo mepesi. Alikuwa ameweka mahema, tumekaa pale. Sikujua kama Bwana atanipa utumishi kama huu. Akatoa unabii kwa neno la Roho Mtakatifu, akatabiri akasema, Bwana amenionyesha nyakati zinakuja, atamimina roho yake ya nguvu ndani ya vijana. Na mimi wakati huo nilikuwa kijana mdogo sana. Alipotoa ule nabii akasema, siku hizo zitakapotokea, serikali itashindwa kuajiri watu ambao wana taaluma wamesomea, lakini itatafuta watu waaminifu hata kama hawana elimu. Alisema haya maneno, kama ananisikia anayakumbuka, kama anakumbuka tarehe hizo, mwezi wa 8 mwaka 1996, tuko Nyakabungo pale Mwanza. Wakati huo uwanja wa Furahisha ulikuwa bado haujaanza kutumika kwa mikutano mikubwa. Alikuwa anafanyia mikutano yako pale, mikutano ya makongamano pale. Akatoa Nabii kwa neno la Bwana akasema, siku zinakuja Bwana atamimina roho ya nguvu. Zitarudi nyakati za kina Paulo, zitarudi nyakati za mitume, zitarudi nyakati za kina Petro, zitarudi hizo nyakati. Hao vijana watamwagiwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na baadaye akatoa maneno akasema, Roho wa Bwana kwa kinywa chake akasema, hata serikali itapata hasara kubwa kwa sababu ya watu kuibia serikali. Kwa hiyo baada ya huo upotevu wa fedha nyingi na hizo ofisi kukosa watu makini, itabidi iajiri watu waliookoka wenye wanaomjua Yesu ambao ni waaminifu, ndio watakaa kwenye hizo nafasi. Hilo neno alipoliongea nikaona msalaba umenisimamia. Niliona msalaba umenisimamia. Nikaona Yesu anakuja mbele ya huo msalaba. Msalaba ukawa mbele yake, akaniambia, wewe, akaniita kwa jina langu, wewe kijana, nimekuchagua. Nyakati hizo zinazotabiriwa ni kwa ajili yako. Utasimama wewe kama kiongozi na wewe utaongoza wengine. Nitaweka moto ndani yako, moto mwingi sana. Niliposikia namna ile maneno nikanena kwa lugha, nguvu za Mungu zikajaa ndani yangu. Hata sikujua kongamano limeisha saa ngapi. Nikaondoka. Wakati huo nilikuwa nikiishi maeneo ya Nyakato kule mbele, natembea kama Ndaigoma. Wale wenyeji wa Mwanza wanajua. Nimefika stendi nanena kwa lugha pale Nata, nanena kwa lugha. Gari lipo linasema wanaokwenda Igoma, hata mimi sisikii maneno wanayosema, nanena kwa lugha, nimejaa roho. Bwana amenisimamia, nasema hizo nyakati zinazotabiriwa ni za kwako. Hizo nyakati zinazotabiriwa ni za kwako. Hizo nyakati nilizozisema kwa mtumishi wangu ni za kwako. Utainuka wewe na watu watakufuata nyuma yako. Tanzania nitaiweka mikononi mwako, Afrika nitaiweka mikononi mwako, dunia nitaiweka mikononi mwako. Nikawa natembea na luka luka, nimejaa roho wa Bwana. Na nikatembea kwa miguu, ghafla najikuta niko nyumbani. Sikujua nimefikaje, wala sikupanda chombo cha usafiri. Hilo neno likakaa moyoni mwangu na tarehe na mwaka mpaka leo. Sikuandika popote, lakini lilijaa ndani yangu. Ndipo siku moja Bwana akanitokea miaka 2007, akaniambia, unakumbuka kipindi kile? Nikaona ameshuka Bwana kama amiri jeshi mkuu. Na baadaye aliponijia tena akaja na moto, nikajiona mwili wangu wote unawaka moto. Nikafikiri naungua, ghafla ile moto ukawa uniunguzi. Chumba kilikuwa nilikuwa nimezima taa, ulikuwa ni usiku wa manane. Nilikuwa nimezima taa. Yesu akatokea katikati ya moto, miali ya moto inawaka. Akaniambia, mimi ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Na msalaba nikaonekana msalaba mbele yake una damu bado mbichi. Akaniambia, mimi ni Bwana niliyekutuma uende ukalete kanisa langu, ukawaambie watu kweli yangu yote. Nimekujaza moto, hakuna atakaye uzima huo moto. Nikaona moto kuanzia kwenye kichwa changu, moto unawaka. Nikajiona kile chumba chote kikawa chekundu kwa ule moto. Ule moto uliokuwa kwenye mwili wangu ukaaksi ukuta wote, ukuta wote ukawa moto, chumba chote kikawa moto. Nikaanza kulia, Bwana nimekuaje? Bwana nimekuaje? Akaniambia, ndivyo nimekujaza moto, nenda kaihubiri injili yangu, injili ya uamsho wa kanisa isiyokuwa na makando kando. Utamwonya kila nitakayekwambia muonye, utamkemea kila nitakayekwambia mkemee. Nikapewa neno la kinabii, lakini Bwana akaniambia, fundisha sasa kwanza. Ndani ya kufundisha kwako unabii utakuwa unatoka, utasema nitakalokuambia sio la kwako. Ndivyo nikatembea mpaka leo aliponiletea Bwana yale maono juu ya nchi na taifa na juu ya ulimwengu mzima, mambo yanakwenda kutokea. Ngoja nikwambie, si watu wengi wanajua, na wengine hata waliotoa unabii wao wameshausahau, pengine wameshasahau huo unabii, lakini Bwana alisema. Sasa nisikie kwa makini, nisikie kwa makini. Baada ya mambo hayo, kama tusipotubu, kumbuka Mungu amesema mahali mahali, na hizi ni nyakati za mwisho. Yesu baada ya hiyo dhiki ya kanisa, hiyo njaa itakapopiga dunia. Unajua hata Bwana alipoleta uamsho wakati wa Paulo, ukisoma ile Matendo ya Mitume sura ya 11 kuanzia mstari wa 28, nabii mmoja akatabiri akasema kutakuwa na njaa karibu dunia nzima.
Kwa sababu kipindi kile watu walikuwa na hofu na Mungu, sio kama leo. Alipotoa unabii katika Matendo ya Mitume sura ya 11 ule mstari wa 28, yule nabii akatoa unabii akasema, Bwana asema kutakuwa na njaa karibu dunia nzima, itakuwa na njaa. Hakuna aliyefanya utafiti njaa itatokaje, itakuwaje, bwana sasa hivi kuna shibe. Hakuna. Mungu alikuwa anataka adhirishe huduma ya Paulo katikati ya njaa, ili Paulo awe msaada kupitia injili yake kwa mataifa. Kila unapokuja uamsho lazima uje na tukio. Uamsho ulipotaka kwenda Misri ili Mungu amdhihirishe Yusufu, njaa ilikuja. Uamsho ulipoamua kuja wakati wa Ibrahimu, Mungu akaleta njaa. Ibrahimu akakimbilia katika nchi ya Misri. Unajua nini kitokea? Na baadaye mwanae naye alikimbilia Gerari, Isaka naye alikwenda kule. Mungu alitaka nini? Mungu alitaka amdhihirishe Ibrahimu kuwa ni mtu mkuu. Mungu hawezi kudhihirisha mtumishi wake mkuu mkuu bila tukio. Hizi ni nyakati mambo haya yatakwenda kutokea ili Mungu adhihirishe watumishi wake. Wakati Mungu anataka kumdhihirisha Paulo, ule sura ya 12 ya 11 Matendo ya Mitume, sura ya 9 Yesu amemtokea Paulo. Sura ya 11 njaa ikatabiriwa. Biblia inasema watakatifu waliposikia hizo habari wakaanza kukusanya chakula cha kutosha. Leo watu wanasema unatutabiria kitu gani? Nini kitatokea? Hakuna bwana. Yesu ni wa huruma, haya mambo hayawezi kutokea. Haya mambo Yesu alishakufa, hamna maovu tena. Yesu hawezi kuhukumu dunia kwa maovu. Mungu hawezi kuhukumu dunia. Sikiliza, kwani kipindi kile watakatifu inatokea njaa dunia nzima, Yesu alikuwa hajafa? Yesu, nakuuliza swali wewe askofu na wewe mchungaji, Yesu alikuwa hajafa? Wakati njaa inatabiriwa dunia nzima, yule nabii akatoa nabii katika Matendo ya Mitume sura ya 11. Au tusome, naona watu hawanielewi. Angalia maandiko yanavyosema. Watu wengine wananikodolea macho, hawaelewi. Mtumishi, hayo yameandikwa kweli? Yapo. Ndio maana Biblia hawajui hata kuisoma. Wanatafuta yale maandiko ya upako. Wakiona maandiko yanawahusu wao kutokutii neno la Mungu, Mungu atawapiga kwa laana, wanayaluka kwa sababu yanawahusu wao. Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 28 kuanzia 27. Siku zizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia na tulipokusanyika. Angalia, siku hizo hizo manabii waliteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia. Na hao manabii hawakuwa wachungaji, ni manabii tu kama mimi nilivyo. Wengine wanasema mtumishi, unakuja na kiki, unataka kufungua kanisa. Sikiliza, nilishataka watu washanitafuta niwe mchungaji wao zaidi ya watu 10,000, nikawaacha. Wanajua historia yangu, wafuatilie. Wafuatilie historia ya Mwalimu Tengwa. Watu walinikusanyia, Mungu akaniambia, wewe sijakuita kuwa mchungaji. Watu wanasema unasema kitu hujui wito. Siku hizo za manabii wakiteremka kutoka Yerusalemu hata Antiokia, na tulipokusanyika, akasimama mmoja wao jina lake Agabo, akaonyesha kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwamba njaa kubwa itakuja karibu katika dunia nzima, nayo itakuwa katika siku za Klaudio. Maana yake katika siku ambazo mfalme atakuwa Klaudio. Na wale wanafunzi kila mtu kwa kadiri ya alivyofanikiwa wakaazimu kupeleka msaada kwa ndugu zao waliokaa Uyahudi. Wakafanya hivyo, wakapelekea wazee kwa mikono ya Barnaba na Sauli. Angalia, walipojitoa msaada, njaa ilikuwa haijatokea bado. Na Mungu aliruhusu njaa itokee dunia nzima ili mataifa wapate kuamini, ili Paulo akihubiri injili kusiwe na mtu mwenye kiburi, maana watu hawakumkubali Paulo. Na ndio utaona yale makanisa ya Paulo aliyoyahubiri, makanisa ya mataifa. Baadaye Paulo anakuja kusema changeni changizo, tusaidie watu walioko Yerusalemu. Baadaye ukisoma Biblia yako vizuri sawa sawa, kuanzia sura ya 12 mpaka sura ya 18 mpaka 19, fuatilia maandiko vizuri, utaona kule katikati na kwenye zile nyaraka za Paulo anaandika, anawaagiza watu watoe sadaka na machangizo kwa ajili ya Yerusalemu. Maana yake Mungu alimtukuza Paulo. Vipi kama Paulo asingekuwa mwalimu wa mataifa? Vipi kama Paulo asingeenda kwa mataifa na mataifa wakaamini? Zile sadaka zingetoka wapi ili kuwasaidia walokole walioko Uyahudi, walioko Yerusalemu?
Kama leo ambavyo watumishi wa Mungu wanasema, wewe unabii wako bwana, Mungu hawezi kuleta mambo kama hayo. Nakwambia hivi, Mungu alipiga baada ya Yesu kupaa kwenda mbinguni, ameacha wanafunzi wake. Yalitokea matukio ya ajabu, watakatifu walikufa, wamama wale waliokufa waliokuwa na mimba, Paulo aliwatoboa matumbo, watoto wakawatupia mbwa. Sio kwamba walikuwa hawajaokoka, walikuwa ni watakatifu. Na hizi nyakati lazima zirudi. Unajua zinarudi kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile Mathayo. Ile Mathayo. Unajua Yesu alisema nini? Tena habari njema ya ufalme wa mbinguni itahubiriwa tena kuwa ushuhuda kwao, ndipo ule mwisho utakapokuja. Habari njema ya ufalme itahubiriwa kwao, ndio hii aliyobebeshwa Mwalimu Tengwa. Habari njema ya ufalme ni lazima iwapindue maaskofu, lazima ipindue manabii na mitume, lazima ipindue wachungaji, lazima ipindue wainjilisti wa uongo. Wote walioingia kwa Bwana, injili ya uamsho itapindua, itapindua madhabahu zao, inapindua meza zao, haitawasazia watu wowote kwenye mahema yao. Wale wanaotumia udanganyifu kusema ni Bwana, ni Bwana amesema, Bwana atawatandika, hatawasazia kitu. Wanaosema chumvi na mafuta na vitambaa, Bwana atawatandika. Wengine hawatumii mafuta, chumvi wala vitambaa, ni wachawi, wachungaji wachawi, na listi yao ninayo. Wachawi nikiwataja Tanzania hii hapata kalika. Ninayo listi ya wachungaji wachawi wote, wote hawatumii chumvi, mafuta wala maji, lakini ni wachawi kabisa, wachawi totally. Wanatoa kafara waumini wao, wanatoa kafara. Wewe mchawi mchungaji, wewe mchawi, ninawajua kwa listi zao. Siku moja nilikwenda Morogoro kufanya kongamano. Mchungaji mmoja akanikaribisha nyumbani kwake. Ile naingia, nimemaliza huduma, nikaingia kulala, akanipa chumba. Nikaingia kulala pale. Kabla sijasinzia ndio naanza kunyosha miguu nilale. Ghafla ukuta ukafunguka katikati. Nikanasema kitu gani hiki? Ninaona waziwazi ukuta ukafunguka. Huyo mchungaji yuko maeneo hapo Morogoro. Siwezi kumsema jina. Yupo Morogoro, maeneo ya Tubuyu. Ukuta ukafunguka katikati. Alijua mimi ni kama wale. Sikiliza, hapa kuna fire, silogeki, kuna moto unawaka ndani yangu. Wakasema tutamaliza. Wengi walisema tutamaliza, amekwisha, tutamaliza. Ule ukuta ulipofunguka namna hii, kama milango ile miwili inayofungaga ya lifti, akatokea yule mchungaji yuko uchi. Nikamwona mbele yangu, nikasema mchungaji umekuwaje? Mchungaji umekuwaje? Anazidi kuja tu. Mchungaji umekuwaje? Ghafla akanyosha mikono yake anataka kunidaka, akabadilika, makucha akatokea. Nikasema mchungaji, nikasema kwa jina la Yesu, kumbe wewe ni mchawi, ushindwe na ufe. Akapigwa nyuma tikitaka, pum, ukuta ukajifunga. Nikasema mambo haya naona wazi wazi namna hii, wachungaji wachawi wengine wako kule Mwanza, Morogoro kote kumejaa wachungaji wachawi wengi sana. Dodoma wachungaji wengi wachawi, Mwanza wachungaji wengi wachawi, Iringa wachungaji wengi wachawi, wachawi kabisa. Dar es Salaam ndio usiseme, ni wachawi wa waziwazi. Alafu unasema eti ndio wanajiita wao ndio watakatifu. Sikiliza, waliomsulubisha Yesu ni makuhani, ni Wayahudi. Watu hawajui wanachosema. Sasa uamsho unapokuja unapiga hizo madhabahu. Hii ndio injili ya ufalme. Biblia inasema injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni tena kuwa ushuhuda kwao. Haijalishi umeokoka, haijalishi utaamini au hautaamini. Unajua watu wa ajabu sana. Wengine wana comment, oh, mtumishi unajua, mwalimu, wewe ungedili na watu waliookoka. Mbona mmegoma? Ni tangu lini Wayahudi wakaamini? Wayahudi mpaka leo wanamsubiri Yesu, na leo walokole wamekuwa Wayahudi. Mungu asikie maombi ya wenye dhambi. Hubiri watu wapate kweli ya Mungu kwanza. Mbona hutaki kutoka huko wakati unajua mchungaji wako ni muongo na ni mchawi? Si utoke. Si utoke. Watu wanafanya mambo ya kijinga. Kijinga kabisa. Na nashangaa hata wachungaji hata maandiko hawajui. Hata neno la Mungu hawalijui. Eti Mungu hawezi kuadhibu dunia tena.
Na watu wapumbavu kweli. Kwani Mungu alitaka Uturuki watu wafe na matetemeko ya ardhi? Mungu alipenda wafe? Kwani ni nani aliyepiga? Ni shetani ndiye alipiga tetemeko la ardhi? Ni shetani au ni Mungu? Sema ni nani? Mungu anapoondoa ulinzi juu ya nchi, Mungu anapoondoa ulinzi ndio ameruhusu mapigo namna hiyo. Anasema itakuwa utakaposhindwa kuisikia sauti ya Bwana Mungu wako, nitakuletea magonjwa ya Misri, nitakupiga kwa tauni. Anapiga Bwana. Sasa shetani ni kiumbe cha Mungu ambaye Mungu anamtumia wakati wowote, na mapepo ni viumbe vya Mungu ambavyo Mungu anaruhusu kuvitumia wakati wowote. Watu hawajui, soma maandiko na uelewe. Watu wanashangaa hawaelewi. Wakati wa Ayubu, aliyefanya ile ruhusa ya Ayubu kupigwa ni Mungu. Kama Mungu asingetoa ulinzi kwa Ayubu, Ayubu asingeguswa. Kwa hiyo usiseme Mungu atapiga. Mungu anapiga, maana yeye anaondoa ulinzi. Unaniambia nini? Vita inayoendelea Kongo, unamaanisha hakuna watakatifu? Nauliza nyinyi wa Tanzania mnaoandika kwamba Mungu hawezi kupiga tena, Yesu alishakufa, Mungu hawezi kuwa na hasira za namna hiyo. Nauliza hivi, vita iliyoko Kongo, watu wanaokimbia, vita iliyoko Libya, Mungu hana watakatifu Libya? Vita iliyoko Syria, Mungu hana watakatifu Syria? Hawa watu wa shamba kweli, hawa watu wa shamba. Sijawahi kuona watu wa namna hii. Ndio maana wana comment, oh, mtumishi nenda chuo cha Biblia. Ni kwa sababu ya ushamba. Chuo cha Biblia unakijua wewe? Wewe unajua wito wangu? Unajua Mungu alivyonizuia kwenda kwenye hicho chuo? Majoka yamejazana huko. Watu ajabu kabisa. Nimeitwa kwa moto. Wengi mmeitwa kwa njaa. Mmeenda kufungua makanisa sababu ya njaa. Ndio mnaosema namna hiyo, njaa. Mnajua injili ya uamsho ya Tengwa ikipita itakokota watu. Mimi sina kanisa pa kuwapeleka. Nitawaambia jaeni Roho, mjazwe Bwana, Bwana ajae ndani yenu. Nitafunga moto kama alivyofunga Samsoni mienge kwenye yale mbweha. Hii injili inafunga mioto kwa wamama na mabinti na vijana. Umefungua kanisa kwa sababu ya njaa yako, umekosa kazi, alafu unasema Mungu amekuita. Mungu amekuita. Injili ya Mungu inabembeleza. Injili ya Yesu haibembelezi. Injili ya Yesu ya kujikana ni injili ya moto. Yesu akasema watawapeleka mabarazani kwa ajili ya jina langu, mtapigwa kwa ajili ya jina langu, mtakufa, lakini msikane imani niliyowapa. Mtapelekwa mabarazani. Leo watu hawataki kupelekwa mabarazani, wanaogopa kesi ya kuhubiri injili ya kweli, wanaogopa mahakama, wanaogopa jela. Sisi tuko tayari kwa vyote. Hey! Woo! Sisi tuko tayari kwa vyote. Tunahubiri injili, tunasema wewe geuka leo, usipotubu upanga wa Bwana uko shingoni. Wakati Yesu anaandaliwa kuihubiri injili, aliyetangulia kumtengenezea Yesu njia alisema shoka limekwisha kuwekwa juu ya kila shina, juu ya kila shina au mti usiozaa matunda. Na akasema, enyi wazao wa nyoka, mtapataje kukimbia ghadhabu ya Mungu inayokuja? Yesu naye alipomaliza kufundisha ile hotuba ya mlimani, ukienda ile Mathayo kuanzia sura ya 23, Yesu akaanza kutoa vitasa. Akasema, ole wenu Mafarisayo, mnaopamba makaburi kwa nje, lakini ndani kuna mifupa. Ole wenu. Alitandika injili ya ole. Wewe unasema Tengwa, mimi sijasema ole. Huu ole amesema Bwana. Ole huu ni wa Yesu mwenyewe ambaye aliwaambia ole wenu. Ole. Unataka injili ya baraka? Ole iko. Watu hawajui kama Yesu alisema ole wako. Yesu alisema ole wenu. Na akasema katika siku za dhiki hiyo ya watakatifu, Yesu akasema yamkini hata wateule. Ile Mathayo 24. Yamkini hata wateule. Unajua dhiki kuu itawakuta watakatifu hapa. Kitu ambacho hakitatukuta sisi ni yule mnyama kutawazwa, yule nabii wa uongo, yule mpinga Kristo. Siku anatawazwa ndio kanisa litaondoka. Anataka tu kutawazwa hivi, oh, jana yake kanisa liliondoka. Kama anatawazwa kesho, leo kanisa linaondoka. Hutajua siku ya kutawazwa kwake, itakuwa ni siri.
Baada ya chekecheo la njaa, mapigo, matetemeko, vita mahali mahali, na sasa hivi inaandaliwa vita ya Harmagedon, ndiyo inayoandaliwa, ambayo wengine wanaita vita kuu ya tatu ya dunia wanaiita, ambayo mataifa ya Ulaya, Amerika yametoa msaada kwa Ukraine. Hiyo ndio vita ya Harmagedon inayoenda kutokea. Ni mabomu ya nyuklia yatapigwa. Utasema Mungu hana huruma. Nauliza, utasema Mungu hana huruma? Watu hawajui kabisa, watu hawana akili. Hawa Yesu akasema muonapo mtini umechanua. Asomaye na fahamu, tambueni kuwa majira ya karibu. Unataka nini? Ni kitu gani unataka kitimie ndio ujue? Sasa tunapozungumzia namna ya kufanya toba, maana yake hilo eneo la unabii, unabii sio lazima utimie kwenye eneo lako. Ndio maana tunasema tujikusanye, tufanye makongamano ya toba na watu wajitoe sadaka zao kufanikisha haya makongamano. Juzi nimezungukia bedi ya zaidi ya 5. Na ninyi mnajua kwamba si gharama ndogo inayolipwa. Ningetaka kukusanya hizo fedha, ningejenga nyumba 10 na nikaweka wapangaji. Nisingeenda kwenye media kulipa. Gharama ya kulipa media ni kubwa sana, sio kidogo. Acha mchezo bwana. Acha mchezo. Acha mchezo. Sasa watu wengi wanaleta tabia ya mzee Eli. Unajua wakati Mungu anamwandaa Samueli kuleta kuhubiri injili ya uamsho, kulikuwa na kuhani mmoja amelala. Alikuwa anahubiri injili, injili ya upendo, twendeni kwa amani, injili ya upendo. Mzee Eli alikuwa anasema hivyo, kama ambavyo maaskofu na mitume wanasema leo, mbarikiwe, mwende kwa amani ya Bwana, amani ya Mungu iwatunze. Iwatunze huku ni mashoga, iwatunze huku ni mafisadi yanakula rushwa. Amani ya Mungu aitunze mafisadi. Amani ya Mungu, mwende kwa amani. Kila siku ni amani, utabarikiwa, utabarikiwa. Wasomee na usiwasomee tu ile Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka wa 14. Wasomee na kuanzia wa 15. Itakuwa utakapoacha kushindwa, itakuwa utakaposhindwa kutii maagizo ya Bwana aliyoyafanya, utafanyiwa nini? Soma na hayo uone kama watu watakaa kanisani. Nitabirie mtumishi, nitabirie mema, nitabirie mema. Geuka kwanza. Sasa wanaosema, wanaoambiwa geuka ni walokole. Mpagani hawezi kumwambia geuka, mpagani anaambiwa tubu, muamini Yesu. Ndio maana nimesema Paulo alikuwa ni mpagani lakini aliokoka. Usimhukumu mtu ambaye hajaokoka, usimhukumu mtu ambaye hajaokoka. Na Petro akasema, na Paulo amesema hivyo hivyo. Ninyi, akasema Paulo, mimi sina haja ya kumhukumu mtu aliye nje bali aliye ndani. Maana aliye ndani amekwisha kuijua nuru lakini amegeuka upande. Sasa mzee Eli alikuwa ni kuhani. Na Mungu amemwambia utakwenda mbele yangu, utakuwa kuhani wangu milele, ukoo wako, maana yake ule ukoo wa Lawi. Lakini unajua kosa la mzee Eli lililotokea ndio kosa la maaskofu wa leo, ndio kosa la wachungaji wa leo, ndio kosa la mitume na manabii la leo. Ni kosa gani? Angalia, wakati uamsho unakuja, uamsho lazima uje na mauti. Nimesema hivi, hii injili inakuja na mauti. Haiwezi kuja hivi hivi. Mauti maana yake nini? Watakatifu, dhiki ni ya kwetu. Upanga unakuja juu ya watakatifu. Vijana wahubiri watakaohubiri injili ya kweli watakatwa vichwa. Maana sharti injili ya ufalme ihubiriwe tena. Maana yake ilishawahi kuilishahubiriwaga na mitume. Hapa katikati ni giza, hamna injili hapa. Hapa ni utapeli tupu. Injili ndio imeanza. Ndio injili ya ufalme kuanza tena. Injili hiyo Mungu atajaza moyo wa ujasiri, hakuna anayeogopa kufa. Ukisikia upanga ni kama vile umemwagiwa maji ya baridi mazuri ya, kama vile unakunywa, unaburudisha koo lako kwa soda. Kumbe ni upanga unapita shingoni chwa, wewe unasema hallelujah, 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 hallelujah. Let me go, let me go. Wala hatutasikia huzuni upanga ukipita kwenye shingo zetu. Hallelujah. Unajua tuko tayari kwa upanga Bwana. Upanga yuko tayari kwa ajili ya injili ya ufalme. Lakini hautasimama mpaka nimalize kazi. Nikimaliza kazi, Bwana ataniambia kazi umemaliza. Nami nitawaita wanaoua. Shingo yangu hii hapa, kata kichwa. Nikaketi kifuani pa Baba.
Nikamwone na Ibrahimu uso kwa uso, nikamwone Henoko uso kwa uso, nikamwone Isaya uso kwa uso, nikamwone Bartimayo aliyechunwa ngozi uso kwa uso, nikaone mashujaa wenzangu ambao hawakuipenda dunia, hawakupenda mambo yaliyomo, wala hawakuzipenda fedha za aibu, hawakupenda mapato ya aibu. Walisimama kwenye kweli ya Kristo. Hao natamani nikawaone uso kwa uso, maana Biblia inasema wao hawatakamilishwa bila sisi, na sisi tunangojewa tupitie mateso yale yale. Soma maandiko, tupitie mateso yale yale. Na wale mashahidi wanasema, Bwana, hata lini kutupatia haki juu ya damu yetu? Bwana akajibu, sauti ikatoka kwenye kila kiti cha enzi ikasema, bado tunamgoja bibi harusi aliyeko duniani, ambaye na yeye hao mashahidi wenzenu wako duniani, imewapasa kupitia mateso hayo hayo. Leo mnakwepa mateso, mnasema Yesu ni wa huruma. Wewe unamjua Yesu? Yesu unamfikiri kama alivyo wewe? Alikuwa ni mpole wakati anajenga msingi wa kwenda msalabani. Alipokwisha kuimaliza kazi, uso uligeuka akawa kama umeme. Kamuulize Yohana ndugu yake na Yesu katika kitabu cha Ufunuo, alikuwa amemzoea Yesu kuegama kifuani pake kama kaka, lakini siku ile katika Ufunuo alimuona Yesu simba wa Yuda, let God more and sing, anatembea katikati ya vinara taa saba vya taa vya dhahabu, ana nyota saba mkono wake wa kuume. Alikuwa anatembea mwanaume katikati, miguu yake ni kama shaba iliyosuguliwa sana, macho yake ni kama mwali wa moto. Aliposema huyu ni kaka yangu, ni nani? Huyu sio kaka yako, huyu ni mfalme wa wafalme, the Lord of Lords, the King of Kings, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu, Alfa na Omega. Akapiga magoti, akaanguka, akawa kama mtu aliyekufa. Akamwambia, usiogope, mimi ni wa kwanza tena ni wa mwisho, mwanzo wa kuumbwa kwa ulimwengu. Mimi ndiye niliyeufanya ulimwengu uwepo. Moto akiongea, upanga unatoka kinywani mwake. Huyo ndio unasema ni mpole. Wewe ni mpole alipokuwa anawabembeleza. Ni mpole kwa mpagani ambaye hajaokoka. Ukiokoka alafu ukafanya mchezo, Biblia inasema Yuda 1 ule mstari wa 3 kwenda mpaka wa 4, tumekabidhiwa imani mara moja tu. Imani tumekabidhiwa mara moja tu. Usifanye mchezo, usifanye mchezo, acha kabisa. Usicheze ukajiungamanisha kuzimu, alafu ukasema Yesu ni wa huruma, huku wewe unafanya madhabahu za mashetani. Mnakwenda kufukiza uvumba chini ya bahari, mnakwenda kununua roho za watu. Watu wanaona makanisa yamejaa makubwa, kumbe ni misukule. Usifanye mchezo, wacha. Wewe hujui nilivyofunuliwa na Bwana, haujui nilivyofunuliwa, nikayaona mambo mazito, niliona mambo mazito ya ajabu. Eli akafanya mchezo, taa ya Mungu imeshazimika ndani yake, ilikuwa inawaka ile taa za hekaluni zilikuwa zinawaka. Biblia inasema nayo taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, maanake taa za hekaluni zilizokuwa zimezunguka madhabahu zake kuhani zilikuwa zinawaka, kama ambavyo leo mmewasha mishumaa kwenye madhabahu, mnafikiri ndio taa ya Mungu. Taa ya Mungu haikai huko, hizo sio madhabahu, na hiyo sio taa ya Mungu tena. Taa ya Mungu ni Roho Mtakatifu ndani yetu, ni ile nuru ya Kristo ndani yetu kwa injili tuliyopewa na Yesu. Hiyo ndio nuru. Yesu akasema viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Taa ziwe zinawaka. Sasa Eli alikuwa ameshazima taa. Unajua Mungu alisema nini? Ngoja nikusomee maandiko. Samueli wa kwanza ile sura ya 3. Nakusomea maandiko kidogo hapa. Si huko kwingine kote unakujua. Biblia inasema nini? Kuanzia mstari wa 11. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda neno katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamwasha. Mstari wa 12, siku hiyo nitayatimiza maneno yale yote niliyoyasema juu ya Eli, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Hakuwazuia.
Manake hakutoa maonyo. Sasa unajua Eli ni nani? Eli ni makuhani, ni maaskofu, ni wachungaji. Ndio Eli. Eli anawakilisha nyumba ya Lawi, watumishi. Mungu unasema, Mungu unasemaje? Mungu hakuwazuia Eli, hakuwazuia Eli, hakuwazuia watoto wake. Yeye alienda kuambia, wanangu, sivyo mnavyofanya. Mtu akimkosa ndugu yake Bwana atampatanisha naye, lakini mtu akimkosa Bwana naye atakayempatanisha naye? Msifanye hivyo wanangu. Unaleta injili ya mwanangu, usifanye hivyo wewe. Mungu alitaka Eli awafukuze watoto wake madhabahuni wasiwe makuhani tena, na Yesu akaihubiri injili yeye mwenyewe katika Ufunuo. Yesu mwenyewe akasema, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako, lakini usipofanya hivyo nitakuja nikiondoe kinara kilicho juu yako, nitakiondoa kinara kilicho juu yako usipotubu. Huyu anayesema hivyo ni mwanaume mwanzilishi na mdhamini mkuu wa Agano Jipya, ndiye aliyesema hayo maneno. Alafu watu wanafanya mchezo. Sikia, ninayo mengi ya kusema hapa, lakini unajua hata utashindwa kusikia, maana clip itakuwa ni ndefu. Utashindwa kusikia, maana wewe ni mchoyo, hata kuweka MB unajichoea mwenyewe. Wengine ni malugumia mpaka kuweka MB kwenye simu zao ili waweze kusikia mafundisho haya. Haya mafundisho unayapata Tengwa TV peke yake. Utaipata wapi injili kama hii? Iokoayo, iletayo wokovu, isiyoogopa upanga wala risasi wala mauti wala njaa. Haiogopi, ila inatoa tahadhari juu ya kanisa. Lijitakase, liombe rehema, liombe toba. Limepewa dhamana kanisa la Tanzania, limepewa dhamana kuikomboa dunia. Maana yake sio lazima mpigwe. Mungu ametoa nafasi ya toba. Sio lazima watoto wetu wawe wakimbizi. Mungu ametoa nafasi ya toba. Sio lazima ukose umtafute mke wako miaka 5 hujulikani alipoenda. Kumbe alichukuliwa na wanajeshi walioleta vita, wakaenda kumbaka huko. Unajua vita wewe, kaulize Kongo na Libya na Syria. Kaulize wakimbizi milioni 4 na zaidi waliokimbia kule kwa Zelensky. Kamuuliza Zelensky, na amekomaa tu. Na Mungu anajaza moyo mgumu, maana anatimiza majira yake na nyakati. Anasema endelea kukomaa, maana anatimiza majira ya vita ya kuu ya Harmagedoni. Mtakimbizana wala hamtapata msaada. Na hiyo, na Mungu alipoonyesha mwaka juzi juu ya mwaka 2023, nikatoa unabii nikasema, na leo tena nimetoa unabii kuanzia mwezi wa 12 ninatoa unabii ninasema juu ya mambo yanayokuja. Wale watu wa Yerusalemu walipata hofu, wakaanza kutoa changizo. Ninapowaambia watu jitoweni mali zenu, hawataki kutoa, ili tuandae makongamano ya toba, tumlilie Mungu nchi nzima, taifa zima. Ndio maana nikasema hauna, kwa sababu kwa nini unataka mlokole? Ndio walokole wana tabia mbaya. Kwa nini nyinyi mna roho mbaya hivi? Kwa nini nyinyi wabaguzi sana? Eti mtu ambaye hajaokoka hana Yesu, ana Mungu gani huyo atatubu? Wayahudi nyie, Mafarisayo nyie, Mafarisayo, yule mtoza ushuru alienda mlimani, Farisayo naye akaenda mlimani. Yesu akasema ile Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa 13 akasema hawa watu walikwenda mlimani kusali, mmoja Farisayo, yani mlokole Mpentekoste, na mwingine mtoza ushuru, yani mpagani. Wote walienda kwenye eneo la toba, wote walienda kwenye eneo la maombi. Huyu akasema, mimi si kama huyu mpagani ambaye haendi kanisani hatoi zaka. Mimi nafunga kwa juma mara 3, natoa zaka katika mapato yangu yote. Yule mpagani mtoza ushuru akasema, Bwana, Biblia inasema hata akuinua macho yake mbinguni wala mikono yake, lakini Farisayo alinyosha mikono juu na macho akainua mbinguni kujionyesha kwamba ni mwenye haki. Ndio walokole wanavyo comment leo. Fuatilia comment za Tengwa TV wanavyo comment walokole, ni aibu. Ni watu ambao hawana Roho Mtakatifu, watu walioshika dini, walioshika madhehebu.
Hawana Mungu, ni wakali kweli kweli, ni wakali, ni wachoyo, ni mafisadi, ni mezi. Mayahudi hayo. Yule mtoza ushuru akasema, Mungu, hata mikono juu kunyosha, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Yesu akasema, ninawaambia yule mtoza ushuru alishuka amesamehewa dhambi zake zote. Hiyo ni toba ya kitaifa. Haijalishi mlokole, Muislamu, mpagani wala mwabudu sanamu, aliye juu ndiye anayetawala, na amesikia injili ya Mwalimu Tengwa, huyo ndiye atakayehesabiwa haki, na ule mji anaokalia utaokolewa, na ule mji utahesabiwa haki. Rahabu hakuwa mlokole, Rahabu hakuwa Mwisraeli, alikuwa ni kahaba, akiwa mipakani anapokea pesa ya zinaa. Tendo moja tu la kuwaficha watakatifu, alipona na nyumba yake, aliokolewa na nyumba yake. Mmoja tu, mmoja tu. Watu wa shamba, walokole wa shamba wasiolijua neno. Ni heri usikomenti. Huyu unayekomenti kwake ni Yesu. Nani anaweza kukomenti juu ya injili ya Yesu? Ni heri ungekomenti injili ya Yesu kabla hajaenda msalabani, alikuwa ni mpole. Yesu aliyekufa akafufuka, akiisha kufufuka akamwambia Tomaso, waheri wanaoamini bila kuona. Alikaza hukumu akamaliza. Mwanaume wa wanaume anasema chagua heri leo, heri uwe vuguvugu au moto kuliko kuwa heri uwe moto au baridi kuliko kuwa vuguvugu. Wacha mchezo. Hii ni injili iletayo wokovu, iletayo uzima wa milele ndani yako. Dhiki kuu inakuja, majira yake ndio yanaanza. Dhiki kuu inakuja na majira yake ndio yanaanza. Vita itakuja juu yenu Tanzania, Afrika itakuja juu yenu kwa kuwa mmekataa kutubu. Mtaona mambo haya nawaambia, nanyi mtajua kuwa nabii amekuwepo katikati ya taifa la Tanzania. Nanyi mtajua ya kuwa nabii amekuwepo Afrika. Nanyi mtajua kuwa nabii amekuwepo duniani. Mtajua yeye aliyeniita. Nikasema siendi kazini, akasema utaenda. Leo nimekubali. Huyo ambaye kipindi cha katikati vita ilipokuwa kubwa, nikasema Bwana sitaki kazi yako, nikaikimbia. Nikaenda kufungua biashara ya kuanzisha hoteli. Waulize kama ilifika popote, wanajua ilienda wapi. Mungu alifikiria mbali. Nikasema Mungu, mimi nakukimbia, sitaki kuwa mtumishi wako. Mungu akasema nakutaka wewe tu, sikuachi. Mungu akasema sikuachi. Kumbuka siku ile yule mhubiri mkubwa wa Tanzania ambaye alitoa unabii, unakumbuka? Nikasema Baba nakumbuka. Akasema utakwenda, sikuachi. Usilete mchezo juu ya injili yenye uwezo wa Mungu iletayo wokovu kwa kila aaminie. Mungu akubariki wewe ambaye utasikia na kufanya. Ni wakati wa makongamano sasa ya toba nchi nzima. Niko hapa kukutangazia kwamba muhula umeamriwa juu ya watu wako Tanzania. Muhula umeamriwa juu ya watu wako Afrika. Muhula umeamriwa, majira yameamriwa juu ya watu wako dunia, nchi zote za Afrika na ulimwengu mzima. Majira yameamriwa, hakuna awezaye kuzuia. Hayupo, hayupo. Ni wakati wa kutoa hazina zako zote ulizoweka benki. Toa hazina zako, toa hazina zako. Kompaseti kongamano, niite, weka wewe, andaa tu. Andaa makongamano kwa budget yako, uwe na milioni 20, weka kongamano, mwambie mtumishi wa Mungu, nimekwisha kuandaa kongamano. Ndio hapa tuko Mwanza, tuko watu 50, tumekwisha kuandaa. Hapa tuko Iringa, tuko watu 200. Jiogaze, naomba mjiorganize wenyewe. Kila mkoa uandae kongamano la toba, na mkoa ambao hautaandaa maombi ya toba, ole uko juu ya huo mkoa kama usipogeuka. Ninakwambia toba ni lazima, ni lazima tutubu, tugeuke. Kanisa limejiuza, limejiuza. Alafu unasema amani, amani, amani kitu gani wakati kanisa halipo? Hivi wewe ungelikuwa ni Mungu ukawa unaona haya mambo yanayofanyika haya, wanavyomchezea Mungu namna hii, hawa manabii na mitume na wachungaji wa uongo wanavyofanya sarakasi, hivi wewe ungefanyaje? Alafu unasema mtumishi Bwana awili wakati ni amani. Kula basi tuone. Utapigwa mauti imo sufuriani, itakutandika kwenye meza yako, wala utaamini siku hiyo usiku. Utalala kwa amani, utafunga milango usiku wa saa 4. Utakwenda kulala na mke wako na watoto wako. Watoto wangu tutaona kesho usiku mwema. Utalala usingizi. Usingizi ni nusu kifo, utajijua.
Utashangaa tu asubuhi huko kwenye maporomoko unasema niokoeni, niokoeni, niokoeni. Hata hujui tetemeko lilitokea saa ngapi, hata hujui. Ukitaka kuhakikisha, acha kutubu. Nasema hivi, ukitaka kuhakikisha kwamba mimi ni nabii wa Bwana, acha kutubu. Tanzania nisikie, ukitaka kuhakikisha kwamba mimi ni nabii wa Bwana, acheni kutubu muone yatakayotokea. Acheni kutubu muone. Acheni kuandaa makongamano ya toba muone. Acheni kulia muone yatakayotokea. Mtasikia majengo makubwa ya hospitali yataporomoka, yataangusha na wale ambao sio wagonjwa wataporomoka. Haya Mungu alinionyesha yanakwenda kutokea. Sasa fanya mchezo, fanya mchezo, fanya mchezo, fanya mchezo. Utajua ya kuwa nabii yuko katikati ya nchi ya Tanzania. Bwana Yesu, Bwana Yesu, waangalie watu ambao wako tayari, mioyo yao iliyopondeka kulisikia hili neno la uzima, wageuke na kuacha njia zao mbaya. Twende kwenye makongamano na uwanja tukalie, tukalie kwa Bwana, maana yeye amekasirishwa na machukizo yanayofanyika na madhabahu za uongo zimetanda nchi nzima. Ardhi imepokea damu zisizokuwa na hatia, ardhi imepokea damu. Ninashangaa Watanzania wasiokuwa na akili, wachungaji. Ninawahurumia wachungaji wanaopoteza muda vyuo vya Biblia, wanaacha kuihubiri Injili. Ninawahurumia, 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 ninawahurumia. Miaka ile ya 90 na wakati ajali inatokea treni ilivyoua watu, unasema Mungu hakuwepo. Mungu hakuwepo katika taifa. Ajali zinazotokea mabasi kila siku yanaua watu, unasema Mungu katika taifa hayupo, si ndio? Mungu ni wa huruma, si ndio? Meli ilizamisha watu kutoka Bukoba, Mungu hakuwepo, si ndio? Au Yesu alikuwa hajafa msalabani? Nyinyi, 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 njaa ya mwaka 84, Yesu alikuwa hajafa msalabani, si ndio? Nyinyi wa Tanzania, nyinyi wa Tanzania, matokea Bukoba miaka ya juzi iliyopita, mitatu iliyopita, Yesu alikuwa hajafa msalabani, si ndio? Tsunami iliyotokea miaka ile ikapiga mpaka bahari ya Hindi, Yesu alikuwa hajafa msalabani, eti Mungu ni mkali, si ndio? Yesu alikuwa hajasimama Bwana wa huruma. Nyinyi msicheze na roho wa Bwana atoapo unabii. Wachungaji wote mnaodhihaki, nasema tupeane muda. Nasema kama nabii wa Bwana, wachungaji wote mnaodhihaki na maaskofu na mitume na manabii, tupeane muda. Ninaweka muda kwa neno la Bwana, ninaweka muda wa mbinguni kwa neno la Bwana. Tupeane muda tuone nani mtumishi wa Mungu na nani sio mtumishi wa Mungu, nani amtumikiaye Mungu, nani asiyemtumikia Mungu, nani anayejitoa kuhubiri Injili asiyekusanya sadaka kwa kanisa lake ili anufaike, na nani anayekusanya sadaka ili akale na mke wake. Tupeane muda, itajulikana. Kama mimi nakusanya sadaka na hubiri Injili Tanzania nzima na kwenye vyombo vya habari, najitoa silali nyumbani, na wewe unalala nyumbani kwako huku ukifunga na kuomba, ukikusanya sadaka, makongamano unafanyia kanisani kwako ili watu waojae pale pale, mikutano yote mnafanyia kanisani mwenu, mnawapeleka watu, njoo kanisani kwangu uokoke. Unataka nini? Si uache watu waende pale popote, mbona unawavutia kwako? Unataka nini kwao? Si unataka hela? Nani amtumikie Mungu? Itajulikana. This 2023 itajulikana kama tusipogeuka. Amani kwa wanyenyekevu, upanga kwa wenye viburi.